Na moja kwa moja tukianzia huko Dodoma nchini Tanzania, wakati taifa hilo likiendelea na maombolezo kufuatia kifo cha rais wa Tanzania John Pombe Magufuli kilichotokea hapo jana, bado hakuna mengi yanayojulikana kuhusu kinachofanyika kumuidhinisha rais mpya. Chama anachotoka hayati Magufuli, CCM, kimesema kitafanya mkutano tarehe 23 mwezi huu wa Machi, lakini vilevile hakuna maelezo ya kina kuhusu kitakachojadiliwa. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Deo Makomba alituletea ripoti hii.
Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kwa katibu wake wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole kimetoa taarifa rasmi kuhusu kifo cha hayati Rais Magufuli hii leo mjini Dodoma na kusema kuwa viongozi wa halmashauri kuu ya chama hicho kitaifa wanatarajia kukutana Machi 23 mwaka huu huko Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano maalum, licha ya kushindwa kuweka bayana ni kitu gani kitajadiliwa katika mkutano huo.
Taarifa inatolewa kwamba chama kitakuwa katika maombolezo ya siku 21 sambamba na tangazo la serikali. Wakati wote huo, bendera za Chama cha Mapinduzi zitapepea nusu mlingoti. Kutakuwa na kitabu cha salamu za rambirambi na maombolezo katika ofisi ya makao makuu ya CCM White House hapa jijini Dodoma, lakini kitakuwepo pia kitabu cha kupokea salamu za rambirambi na maombolezo katika ofisi zetu za chama, afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui kule Zanzibar.
Chama hicho tawala kimepata pigo kubwa kwa kuondokewa na Rais Magufuli ambaye pia alikuwa mwenyekiti wake, na wengi wanajiuliza upi utakuwa mwelekeo wa chama hicho baada ya mwenyekiti wake kuaga dunia. Akizungumza na idhaa hii ya Kiswahili ya DW, Deus Bugaywa ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa akiwa Mwanza, Tanzania, amesema kuwa kuna changamoto kubwa inachokikabili Chama cha Mapinduzi CCM katika kuangalia nani anaweza kuziba pengo lililoachwa wazi na John Magufuli.
Changamoto kubwa ni hiyo kwa hasa kiongozi anakuja kuwa mlisi wake, kwamba anawezaje kukidhi matarajio ya wananchi. Lakini la pili pia, hasa kwenye hii miradi mikubwa ya kimkakati ambayo imeanzishwa, hili ndio jambo ambalo linasubiriwa kuona kwamba huyu anayekuja anawezaje kuyasimamia haya yakakamilika kwa njozi zile ambazo alikuwa nazo Rais Magufuli na kwa msimamo ule ambao alikuwa nao wakati anaianzisha.
Wakati hayo yakijiri, kwa upande mwingine, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Justin Ndugai, wakati akitoa salamu zake za rambirambi, amewataka wabunge wote waliokuwa katika ziara ya kikazi katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania kurejea mara moja jijini Dodoma na kusitisha shughuli zao zote. Ndugai ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na msiba huo ulioitikisa Tanzania hivi sasa. Watu mbalimbali wameendelea kutoa salamu za rambirambi kwa serikali ya Tanzania, familia ya hayati Rais Magufuli na Watanzania kwa ujumla kufuatia msiba huo. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Haya, Saumu, umesikia hayo ya kutoka Dodoma. Naona mambo yameanza kuenda huko motomoto.
Naam. Na bila shaka watu wanasubiri pia kuangalia kitu gani kitajitokeza baadaye kuhusiana na mipango ya maziko na kuhusiana, watu wako makini sana kuangalia hilo la swala la lini hasa Bi Samia Suluhu ataapishwa, Lilian Mtono.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Hasa ni jambo kubwa. Mm.
Ehe, na katika ripoti nyingine ambayo tunakuletea hapa msikilizaji ni kuhusiana na makamu huyu wa rais Bi Samia Suluhu Hassan. Yeye alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 visiwani Zanzibar, ambapo alipata elimu ya msingi kati ya mwaka 1966 na 1972 katika shule tofauti tofauti katika visiwa viwili vikubwa vinavyounda kisiwa cha Zanzibar ambavyo ni visiwa vya Unguja na Pemba. Na mwandishi wetu Doto Bulendu anayaangalia kwa kina kuhusiana na wapi anatokea Bi Samia Suluhu Hassan na yeye ni nani hasa.
Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 visiwani Zanzibar, ambapo alipata elimu yake ya msingi kati ya mwaka 1966 mpaka mwaka 1972 katika shule tatu tofauti. Baada ya kumaliza elimu ya msingi alijiunga na elimu ya upili ama sekondari, ambapo alisoma kati ya mwaka 1973 mpaka mwaka 1976 katika shule mbili tofauti. Mwaka 1973 mpaka 75 alisoma shule ya sekondari ya Ngambo na baadaye mwaka 76 akahitimu kidato cha nne shule ya sekondari ya Lumumba. Baada ya elimu ya sekondari, Samia Suluhu Hassan hakujiunga moja kwa moja na masomo ya chuo, kwani mwaka 1977 aliajiriwa kama mchapishaji katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
ambapo alipanda mpaka kufikia ngazi ya afisa mipango serikalini kati ya mwaka 1987 mpaka 88. Wakati akiwa mtumishi katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Samia Suluhu Hassan alisoma kozi fupi ikiwemo ya astashahada ya takwimu kabla ya kujiunga na taasisi ya maendeleo na uongozi, sasa hivi Chuo Kikuu Mzumbe, ambapo alihitimu stashahada ya juu ya utawala mwaka 1986. Kati ya mwaka 1992 na 94, Samia Suluhu Hassan alisoma stashahada ya uzamili ya uchumi katika Chuo Kikuu cha Manchester kilichopo nchini Uingereza. Kiu ya Mama Samia Suluhu Hassan kujiendeleza kielimu haijawahi kufikia ukomo, kwani mwaka 2015 alihitimu shahada ya uzamili katika maendeleo ya uchumi ya jamii katika programu ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire cha nchini Uingereza. Samia Suluhu Hassan aliolewa miaka miwili tu baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari kule visiwani Zanzibar, ambapo mwaka 78 alifunga pingu la maisha na Bwana Hafidh Amer ambaye wakati huo alikuwa afisa kilimo katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na wawili hao wamebahatika kupata watoto wanne. Samia Suluhu Hassan, mbali na kuhudumu serikalini tangu amalize masomo yake ya sekondari, alipata kufanya kazi na mashirika ya kitaifa na kimataifa, ambapo alipata kufanya kazi na shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula, ambapo alihudumu kama afisa miradi. Mbali na kazi serikalini, alihudumu pia katika asasi zisizo za kiserikali kwa takribani miaka 9. Alijiunga rasmi na siasa mwaka 2000 wakati alipochaguliwa kwenye Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kama mjumbe maalumu. Kuingia kwake kwenye siasa kulifanya nyota yake kuanza kuchomoza katika medani za kisiasa na uongozi ndani ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, baada ya kuteuliwa kwa waziri wa afya, jinsia, watoto. Mwaka 2005 alichaguliwa tena kuwa mjumbe maalum na kuteuliwa upya kama waziri, wakati huu akipewa wizara ya utalii, biashara na uwekezaji katika serikali ya visiwa vya Zanzibar. Mwaka 2010 alitia nia ya kuwania uwakilishi, ambapo alichaguliwa kuwa mwakilishi wa jimbo la Makunduchi huko visiwani Zanzibar. Nyota ya Samia ilivuka mipaka, kwani mwaka huo huo alichaguliwa kuwa waziri ndani ya baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuteuliwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete kuwa waziri wa masuala ya muungano katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2014 Tanzania iliingia kwenye vuguvugu la kubadili katiba. Nyota ya Samia Suluhu Hassan ikachomoza huko baada ya kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba kwa kupata kura 390 sawa na asilimia 74.6. Nyota ya Samia haikuwahi kuzima wala kufifia, kwani Julai mwaka 2015 marehemu Dr. John Pombe Magufuli, mara baada ya mpambano mkali ndani ya CCM uliompa ushindi wa kupeperusha bendera ya CCM, alimtaja Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza wake. Na hatimaye mwaka 2015 mwezi wa 10, mara baada ya uchaguzi mkuu, Samia Suluhu Hassan akawa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanamke. Mwaka 2020 aliyekuwa rais wa Tanzania marehemu John Magufuli, wakati akiomba ridhaa ndani ya chama chake kupeperusha tena bendera ya CCM, alimtaja tena Samia kama msaidizi wake mkuu. Anakwenda kuwa rais wa sita baada ya Julius Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete na John Magufuli, ambapo anakwenda kushika nafasi hiyo ya juu kabisa ya kiutawala na kiuongozi baada ya kukidhi matakwa ya katiba ya Tanzania. Huyu ndiyo Samia Suluhu Hassan mwenye haiba ya ukimya kutoka kufanya kazi kama karani, na sasa anajiandaa kuapishwa kuwa rais mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Historia inaandikwa.
Lilian Mtono, historia inaandikwa, mwanamke ambaye anaingia katika nafasi nzito kabisa katika nchi ya Tanzania na katika nchi za Afrika Mashariki kwa ujumla wake.
Mm. Mm-hmm. Za Afrika Mashariki pia. Mm, mm.
Kwa hiyo watu bila shaka watataka kujua nguvu za mwanamke ziko wapi mara hii.
Haswa haswa, na ninaamini watamuunga mkono.
Sawa sawa, tuangalie kwingine.
Mm-hmm. Haya, tunaendelea Saumu kuangalia tulionayo jioni hii. Chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema kimesema kimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Rais John Magufuli na kuongeza kuwa taarifa hizo ni nzito si tu kwao bali kwa taifa zima, kwani ni mara ya kwanza kuondokewa na rais akiwa mamlakani. Zaidi na Hawa Bihoga.
Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimetaja kupokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Rais John Magufuli, huku kikitaja kuwa taarifa hizo ni nzito kwa taifa, kwani ni mara ya kwanza kufiwa na rais akiwa mamlakani. Mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe akituma salamu za rambirambi kwa makamu wa rais Samia Suluhu Hassan na familia ya marehemu, amesema kifo hicho kinalikumbusha taifa hilo la Afrika Mashariki thamani ya utu na kutenda matendo mema wakati Wa uhai hapa duniani. Chama hicho ambacho kwa siku kadhaa nyuma kilitoka hadharani na kuhoji mamlaka juu ya afya ya rais baada ya hayati Magufuli kutoonekana hadharani kwa kipindi cha takribani wiki 3, huku kukiwa na taarifa nyingi ambapo hapo awali hazikuthibitishwa na mamlaka wapi alipokuwa Rais Magufuli. Aidha, chama hicho kimeweka tumaini lake kwa rais ajaye kikimtaja Samia Suluhu Hassan kurejesha misingi ya kidemokrasia na kuiongoza nchi kufikia maridhiano ya kitaifa na kulipatia taifa katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi. Ombi hilo linafuatia kutokana na Rais Magufuli kuweka hadharani msimamo wake punde tu alipoingia mamlakani kuwa suala la mchakato wa katiba si kipaumbele chake na badala yake miradi ya kimkakati ndiyo kipaumbele kwa wananchi. Hata pale alipoianza awamu ya pili na ya mwisho kikatiba katika kulitumikia taifa, hakutaja swala la katiba mpya. Chama hicho ambacho kilikataa kumtambua Rais Magufuli kama mshindi wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kimewataka wananchi, wanachama na wafuasi wa chama hicho kuhakikisha wanakuwa watulivu na wamoja katika kipindi hiki kigumu ambacho taifa linapitia. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
Saumu, kuna nyakati ambazo kwa hakika siasa zinawekwa pembeni.
Siasa zinawekwa pembeni na mshikamano unatawala, na ndicho ambacho hapo nakisikia kimesisitizwa na chama hicho kama alivyo tuarifu hapo Hawa Bihoga.
Haswa. Hawa Bihoga.
Naam.
Basi tuendelee kumkumbuka Rais John Magufuli kwa kauli mbalimbali ambazo amezitoa enzi ya uhai wake.
Ninachotaka kusema ndugu zangu wa Tanzania, magonjwa yapo na yataendelea kuwepo. Magonjwa ya vifua, ya kupumua na kadhalika yatakuwepo na hayakuanzia hapa. Ziko nchi ambazo zimepoteza watu wake wengi. Sisi Tanzania, Mungu ametusaidia sana katika kipindi cha mwaka uliopita. Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi.
Na msikilizaji, hii ni idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Bila shaka unatufuatilia wakati wote ambapo tunakujuza mengi kutoka huko nchini Tanzania yanayoendelea baada ya kifo cha rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli. Niko hapa studio na mwenzangu Lilian Mtono, tunakuletea taarifa kutoka sehemu mbalimbali pamoja na waandishi wetu kutoka nchi za huko Afrika Mashariki na vile vile wengine katika nchi za Afrika Mashariki na vile vile wachambuzi wetu ambao mtawasikia hapa. Na sasa tunakupeleka huko nchini Uganda ambako watu wamepokea habari za kifo cha Rais John Pombe Magufuli kwa hisia mseto za mshtuko, mshangao na huzuni. Na hii ni kwa mujibu wa maoni mbalimbali na jinsi walivyodhihirisha hisia hizo kwa kububujikwa machozi wakitazama televisheni ya taifa ya Tanzania TBC. Wengi wameelezea uongozi wa hayati Magufuli kuwa mfano mwafaka kwa viongozi wenzake barani Afrika, kwamba hata katika kipindi kifupi cha urais kiongozi mzalendo halisi anaweza kuwafanyia mengi watu wake. Na Lubega Emmanuel ndiye yuko Uganda na ametutumia ripoti ifuatayo.
Huku bendera zikipeperushwa nusu mlingoti kwenye ubalozi wa Tanzania, Waganda wameamkia habari za kifo cha rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, wakielezea mshtuko na mshangao wao kwa habari ambazo wengi hadi sasa hawataki kuamini.
Habari ya kifo cha Mheshimiwa Rais Joseph kimeniudhi sana na ninasikitika kabisa.
Yaani kifo cha Magufuli kimenigusa roho,